Nilivyoona nimepata deal kubwa ya Sony Music, nikaona sasa ni wakati wa kutengeneza mziki ambao utaweza, kwa sababu tayari ushajua record label hiyo ni kubwa, inaweza kukupeleka mbali ukafika ukaenda levels kubwa. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba hapa inabidi sasa nifanye vitu ambavyo vinaendana na hiyo level ambayo unatakiwa upelekwe. Kwa hiyo nilirudi nyuma kubadilisha miziki ambayo ilikuwa tayari mwanzo nimeiweka kwenye albamu ambayo mwanzo nilikuwa nataka, nimebadilisha, nimeweka miziki mingine ambayo nimeona sasa hivi inaweza ikawa fresh zaidi.
Mara ya kwanza tuliona wewe na Diamond Platnumz mna ngoma ya pamoja, na pengine watu walidhani unavyokuja na album ingekuwepo kwenye album yako. Ni nini ambacho kinastopisha hiyo ngoma?
Ngoma zipo, sio moja, kwa sababu tushafanya ngoma kadhaa, lakini actually haikuwa kwenye mipango ya albamu hii yangu hii ya kwanza. Hii albamu yangu ya kwanza tayari ilikuwa ishakamilika kipindi tushafanya hizo track. Kwa hiyo yes, tulipanga na tumepanga na kazi tushafanya zingine na zipo, lakini hazikuwa kwenye plan ya albamu hii, lakini watu wategemee hizo kazi zitatoka kwa sababu mimi Simba mwanangu. Kwa hiyo tunaongea vitu vingi, tunabadilishana sana mawazo, tunaongea sana yani. Kwa hiyo kazi zipo tu zitakuja.
Okay, watu wengine huwa wanasema kwamba kwa msanii ambaye anakuwa chini ya lebo, kwa mfano wewe lebo ambayo uko nayo, kuna muda anatamani kutoa project lakini lebo inamkatalia au wanampangia kwamba kwa mwaka unatakiwa utoe labda kazi 5. We hii inakukuta kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, kwa sababu nimetoa Freestyle Session 6 juzi tu, na tangia nimesign na record label ya Sony nimetoa Freestyle Session 4, 5 na 6 nikiwa kwenye label na hawajawahi kunikataza. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba naweza nikatoa project zangu pia, unaona nashirikiana na watu, naweza nikashirikiana na watu wengine, japo tu kitu kama hicho wanatakaga tu wajue kazi gani unafanya, ina viwango vya kufanya kuendana na support wanaotoa, lakini kazi kutoa hawazuii. Mimi naweza nikatoa project nje ya mkataba wangu wa Sony.
Okay.
Yes.
Lakini pia ulitrend sana baada ya kusema kwamba mistari ambayo ulitaka kuichana pengine unataka kutoa kwenye project yako mpya. Na ile ikaleta maswali mengi sana kwa watu kwamba mbuzi ameshindwa kuchana kwenye beat ile. Ile pale ulivyokutana nayo mtandaoni ulikuwa unaitafsiri vipi?
Okay, mimi sijashindwa kuchana kwa sababu unajua ukizungumzia mtu alioshindwa kuchana, mimi nimekuwa nafanya mambo ya kurap kwenye radio since 2014, miaka 10 iliyopita nimekuwa na rap kwenye radio sana. Na mimi nina tabia moja. Verse yoyote ambayo nitai-rap kwenye radio ni verse ambayo siwezi kuja kuitumia tena kwenye sehemu nyingine yoyote. Kwa pale verse yoyote mimi siwezi ku freestyle kama watu wengine wana freestyle hapo hapo. Hey, siwezi. Mimi naweza nikaandika mistari yangu ambayo naweza nika freestyle mistari ambayo nimeishaiandaa. Kwa hiyo pale ilitakiwa ni rap mistari ambayo nishaiandaa na sikuwa tayari ku rap mistari ambayo nimeiandaa kwa sababu nilikuwa sitaki ku rap mistari ambayo sitoitumia tena baadaye. Nimeshafanya hivyo muda mrefu, naweza nikaendelea kufanya hivyo, lakini kwa pale sikuwa tayari. Lakini kuchana, yani si unajua nilikuwa nimetoka ku rap dakika 6 pale pale on air. Kwa hiyo ilikuwa nawezaje, nashindwa vipi ku rap dakika moja kama nimetoka ku rap dakika 6 bila kusimama? Kwa hiyo yes, unaweza kujua mbuzi anashindwaje kuchana.
Ilikukera kwa namna moja ama nyingine?
Hapana, kwa sababu mimi najua ku rap vizuri. Kwa hiyo sio kitu ambacho kinaweza kusema. Kuna watu ambao wameposti kile kitu sana ni watu ambao hata hawajawahi kuposti kitu chochote kuhusu mimi kizuri, na vitu vingi vizuri nafanya. Sasa hivi hapa tunavyoongea nipo kwenye Sci-Fi Africa ya Hennessy. Nani ameiongelea hicho kitu? Nobody. Kwa hiyo siwezi kujali vitu vingine kama hivyo.
Sawa. Lunya, tumeenda mbali sana. Kwanza hongera, usiku mkubwa.
Yes.
Kwangu natamani kuna mashabiki zako wako Chunya, wako wapi, wanatuona medias na wewe tuko leo na wewe hapa. Watamani kufahamu tunasikiliza album yako ambayo ndo unataka kuiachia. Album inaitwaje? Kwa nini ulitoa ngoma 11 tu ndo kaziweka kwenye album? Zilikuwa zimezidi ama zilipelea ukaambia uweke hivyo na mengine? Kwa hiyo tuanzie hapo ili iwe rahisi kumuelewesha mtu wako.
Album yangu inaitwa Mbuzi, imetoka leo tarehe 28. Theme yake nilikuwa nayo ni hiyo ambayo ukiingia kwenye platform ukisikiza utaweza kuona theme ya album ambayo mimi nilikuwa nimeitengeneza. Na album ina track 11, track 11. Mara kwanza nilikuwa nimeweka track 10 and then baadaye kuna track moja ambayo ilikuwa nilifanya mwishoni na ilipendwa sana, ikabidi ingie tu, ivunje hata utaratibu. Kwa hiyo track 11, na sababu ya kuweka track 11 nilikuwa nataka watu wapate nafasi ya kunisikiza vizuri as in album yangu ya kwanza. Kwa hiyo yes, watu waende ku download sasa hivi na kustream album yangu, ipo kwenye platform zote.
Okay, una zaidi ya miaka 10 kwenye game. Kwenye ile ya kutambulika ni kama 8, 7, 9.
Hapa ya kutambulika kwa sababu OMG kama crew tulitoka mwaka 2017 ndo tulianza kutambulika vizuri rasmi. Tulitoa nyimbo yetu ya kwanza 2015, Tukatambulika rasmi 2017 and then mimi nikatoka mwenyewe as in solo artist mwaka 2019.
Okay, sawa.
We out here. Poa.
Okay, sawa. Hapa kuna kitu umekiongelea kwa miaka yote ambayo ulikuwepo, lakini leo una album moja.
Yes. Yeah.
Tunafahamu album ni kitu kikubwa sana kwa msanii. Lunya alishindwa wapi kuandaa album kwa kipindi cha hapo katikati, na sababu za kufanikiwa leo hii labda tunaweza tukasema ni Rockstar waliforce iwe hivyo, ama kuna sababu ambazo zimesema sasa hivi sababu za kutoa album leo hii.
Sababu za?
Yani kwa hiyo miaka yote ambayo umekuwepo, Lunya alifeli wapi kutoa album?
Yes. Ah, okay. Tayari mimi kama nilivyosema mwanzo, nilikuwa nasema tayari nilikuwa na albamu yangu ambayo tayari nilikuwa nishai submit kuitoa. And then ilivyokuja deal ya Sony nikaona no, siwezi kupeleka albamu hiyo nikiwa na deal ya Sony. Kwa hiyo ikabidi nirudi nyuma kutengeneza sasa album ambayo nilikuwa naitaka, ambayo mimi nimeiona itafaa kwa ajili ya kuwapa Sony Music. Kwa hiyo yes, ni hivyo tu.
Okay.
Okay, sorry. Okay, Lunya, unafanya kazi na kampuni ambayo pia iko serious sana, ni kampuni ambayo pia ni ya kimataifa. Wewe ni msanii ambaye pia unatoa albamu yako ya kwanza. Share na sisi experience, pressure ilikuwaje kuwapelekea kwamba bana, this is my album, mpaka wakakubali ukasema sasa tupeleke album sokoni, ilikuwaje?
Pressure ilikuwa ni kubwa kwa sababu nilikuwa ndo kwa mara ya kwanza nafanya kazi na media kubwa, I mean net media na record label kubwa. Kwa hiyo ilikuwa pressure kubwa kwa sababu nilikuwa najiuliza kama wataikubali au wataikataa, kwa sababu viwango ambavyo walikuwa wanavitaka ni vya kimataifa. Kwa hiyo haijalishi lugha, lakini watu wakisikia kimataifa mara nyingi wanahisi lugha hiyo ni kizungu. Hapana, kiwango cha kimataifa kwa lugha yoyote wao ndo wanachoangalia, ni biashara na biashara kwenye muziki. Kwa hiyo pressure ilikuwa kubwa, lakini mimi kitu ambacho nilikuwa nimekiandaa nilikuwa na uhakika 100, kwa asilimia kubwa, asilimia 80 labda kwamba watu wanaweza kukipitisha. Kwa hiyo nilivyoipeleka ile album haikuwa na kipingamizi chochote.
Okay.
Yes.
Sawa. Mziki wa Lunya Nairobi so far ukoje?
Muziki wa Lunya Nairobi bado kidogo, yani bado tuseme, kwa sababu sio tu mimi Lunya, as in hip hop kabisa hatujatoka sana Tanzania. Yani ukienda East Africa wanawajua bado wasanii wa zamani tu, akina AY, akina Professor J, akina Ngwea, akina Chidi Benz, yani bado wanajua wale wasanii wa zamani, akina Joh Makini, umeona Fidi, bado hichi kizazi cha sasa hivi hawajakijua bado. Kwa hiyo mimi nilivyoenda nimeikuta hiyo, lakini pia nimekuta kizazi cha mtandao kinatujua. Kile kizazi ambacho labda kinasikiza redio hakitujui, lakini kile kizazi cha mtandao cha TikTok, Insta kinatujua, kwa sababu nimepita baadhi ya maeneo nimekutana na watoto wadogo wa Kenya ambao walinishabikia sana na sio sehemu moja. Kwa hiyo unaweza kujua kwamba okay, hatujafikia level ile ya mablaza wa hip hop ambao walitangulia kwa kutoka nje ya Tanzania, lakini tunaelekea huko. Tukiendelea kwenda kutangaza miziki yetu mara kwa mara tunaweza tukafanikiwa.
Ndio sababu ya kufanya na collab na Khaligraph.
Yes, ndo sababu ya mimi kufanya collab na Khaligraph Jones na pia kwenda kufanya media tour karibia redio zote za Kenya. Kitu ambacho kwa sasa hivi wasanii hawa wa rap wadogo wadogo hawafanyi.
Ukisema hawa wasanii wadogo wadogo wa rap wafanyi, tumeona kuna Lunya watu wanamandama sana mtandaoni sana, yani kwenye vingi, rapa gani, rapa hivyo, wanakosoa na vitu vingine, na wengine wanakushindanisha na marapa wengine wengi.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwanza kwako inakujengaje?
Yeah, mimi nanijenga kwa sababu mimi nimechagua kwa upande wa mlalamikiwa. Mimi sitaki kuwa upande wa mlalamikaji, kwa nalalamika lalamika, Lunya. Mimi nimeamua tu kuwa upande wangu wa kulalamikiwa. Kwa hiyo asubuhi, mchana, jioni nalalamikiwa mimi tu kwenye mitandao. Kwa hiyo kinyamwezi tu.
Okay. Sawa, na kwenye hiyo hiyo engo kwamba licha ya kuchagua kuwa kuna wengine waliwahi kudai kwamba Lunya sio msanii mwenye content, ana rap rap na nini na nini, ma freestyle na nini.
Yes.
Nafikiri hiyo ishakufikia na unaitafsiri vipi?
Yes. Hilo swali ningeulizwa kabla sijatoa mbwa mwitu ningelijibu, lakini since nimetoa mbwa mwitu hilo swali lishakufaga kwa sababu washaona nyimbo ya content mbwa mwitu.
Okay.
Actually walikuwa wanaongea kwa sababu walikuwa hawajui wanamuongelea mtu aina gani, umeona? Huwezi kumuongelea msanii yoyote kama hana album hata moja. Huyo kwanza sio msanii, hajakamilika. Msanii ili mimi mwenyewe leo ndo nimekuwa msanii rasmi baada ya kutoa album. Huwezi ukawa msanii kama hujatoa album. Unakuwa tu ndio msanii msanii, lakini ili mwanamuziki alokamilika kabisa ni badala ya kutoa album. Kwa hiyo mimi sasa hivi nimekuwa msanii rasmi na unaweza kuona watu walikuwa wanaongea hivyo wakasikiza album wataona kama kuna content au hamna.
Sawa, nimekufahamu miaka 7 nyuma, na wakati nakufahamu nilikufahamu ukiwa chini ya washikaji wa mabrother zako weusi, hasa Nikki wa Pili.
Yeah.
Lakini juzi kati Joh Makini walivyotoa hii wimbo ya hii hapa ambao ndo weusi wote, kuna line Joh Makini alisema ya kwamba nimefungua bucha na chinja magoti.
Yes. Yeah.
Wewe ni mbuzi, inafahamika kama identity yako, na tuna album ya mbuzi.
Yes. Yes.
Wengine wanaweza wakaconnect na nini? Unahisi inaweza kuwa line yako?
Okay. Hapana, mimi nimetumia, unajua mimi AKA ambayo nimetumia ni AKA ambayo inatumiwa karibia na Watu wengi sana kwenye entertainment. Mtu yote ambaye akifikia level fulani ya game, ya kuwa hapo kwenye game, ya kuwa mnoma, anaitwa GOAT. Kwa hiyo kivyo vyote vile mimi nina uhakika 100% Joh Makini anaweza kawa amenizungumzia mimi vibaya. Na hawezi, kwa sababu ni kitu ambacho amekitengeneza mwenyewe, ni ushauri kimikakati na kila kitu. Ni kitu ambacho amekibuild mwenyewe. Anakujaje sasa aje ashindane nacho baadaye? Haiwezekani. By the way, my brother atakuja hapa baadaye utaniona naye. Kwa hiyo sio kitu ambacho ni rahisi kusema kwamba anaweza akawa amefanya kwa ajili yangu. Siwezi kuamini.
Hongera sana, nimeona cypher yenu bwana, hongera sana.
Yes.
Nimechukua baadhi ya rappers kutoka Afrika.
Yes.
Ilikuwa rahisi kiasi gani kukupa verse ya kwanza kuifungua and ilikuwa ina ugumu kiasi gani kufungua verse mbele ya wale jamaa wote?
Yes. Ah, okay. Kwa hiyo unajua pale kilichotokea hakuna mtu ambaye alikuwa anajua verse ya nani itakuwa ya kwanza kwa sababu kila mtu alirekodi akiwa nchini kwake. Mimi mwenyewe nimerekodi ile verse kwangu, nyumbani kwangu, nimejirekodi mwenyewe by the way. Na mimi sikuwa najua kwamba verse yangu.
Yaani kwamba wewe ndio ulikuwa kwenye
Yes, mimi ndo nimerekodi ile verse mwenyewe. Huwa najirekodi mwenyewe siku hizi mara nyingi. Kwa hiyo nilivyokuwa nimejirekodi nimewatumia, and then katika kupanga nafikiri ni mkakati tu wa mimi mwenyewe. Unajua nilikuwa nimefikiria, nilikuwa nawaza, nilikuwa nimetamani sana kuwa verse ya kwanza. Na hata ile verse yangu nilivyoifungua, nilikuwa nimeitengenezea mikakati ya kufungua. Kwa hiyo mtu yote akisikiliza hiyo verse hawezi kuiweka verse nyingine zaidi ya kwanza. Hicho ndo kitu ambacho nilijaribu kukifanya. Lakini bahati nzuri nahisi ilifanya kazi. Kwa hiyo nikajikuta niko verse ya kwanza na ni kitu ambacho kila mtu katika ile cypher alikuwa anatamani kuwa wa kwanza kufungua.
Nice. Nice. Ulijisikiaje baada ya kukaa kwenye verse ya kwanza alafu ukakutana na verse nyingine za wasanii wengine?
Safodi.
Black Man.
Yes, actually nilikuwa najua kama naenda kufanya nao cypher. So kama nimekutana nao tu, hapana. Ni kitu ambacho nilikuwa najua kwamba tunaenda kufanya cypher fulani fulani na fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa naenda naandika verse, kitu ambacho mimi nilijaribu kufanya, nilifanya kitu kwa ubora wangu, kwenye ubora wangu, kwenye uwezo wangu, na nilichokuwa nakifanya ni kuwakilisha nchi kwa sababu ni kwa mara ya kwanza tumeenda kwenye cypher na ni kitu kikubwa sana sasa hivi Afrika nzima. Hata Cassper alisema ajui wasanii wa Tanzania, lakini sasa hivi anaona akifungua tu ile cypher lazima aangalie. Akifungua tu ile cypher anakutana pale Tanzania ndio inafungua. Kwa hiyo sasa hivi anajua, akirudi tena muulizeni hilo swali.
Okay. Sawa, Lunya, la mwisho hapa. Let's kid kidogo. Hairstyle hiyo tunaipa jina gani hiyo?
Hii mnyosho fulani mpindo mpindo.
Noma sana.
Bana, tumalize na namna ambavyo kampuni record label ambayo uko nayo inavyokusupport na kukusaidia.
Yeah.
What do you have na unaweza kuambia nini watu?
Yeah. Kiukweli kampuni yangu kiukweli bana, asikwambie mtu, nyuma ya msanii yoyote unamwona mkubwa mwenye mafanikio hakuna kitu chochote zaidi ya watu ambao wanakusupport nyuma. Kiukweli mimi record label yangu inanisupport sana. Sony Music, Rockstar Africa wananisupport sana. Unavyoniona natamba na safiri, unajua mimi miezi miwili Bongo, miezi miwili nje, miezi miwili Bongo, miezi miwili nje. Sitambi mwenyewe yani nishavuka, umeona? Nakaa angani kuliko hata marubani, umeona? Nawazidi marubani masaa kukaa angani. Ni kwa sababu ya record label yangu Sony Music Rockstar inanipeleka sehemu, inaniingiza milango ambayo kikawaida huwezi kuingia, priceless doors, umeona? Kwa hiyo mimi nawashukuru sana na kiukweli nawaahidi kuendelea kufanya kazi nzuri na kwa respect.
Track yetu kwanza ume mention kuhusu ngoma zako ambazo ziko kwenye album na watu waliongea sana.
Yeah, track yangu na Session 6. Yeah.
Hebu tuimalizie hii.
Yes, Session 6 ni track ambayo nilidedicate album yangu, na ukisikiliza kuna sehemu kuanzia dakika 3 hivi na kuendelea nimetaja track list nzima ya album yangu kuanzia nyimbo na watu ambao nimewashirikisha. Kwa hiyo watu waende kusikiliza sasa hivi wataona album imetoka, Mbuzi is out now. So thank you so much guys.
Sasa swali la mwisho kabisa.